Ah, mimi nimekupigia simu wewe mwenyewe, oh mara na kazi sijui nini.
Alafu umenikurupusha tu hata kazi yenyewe sijamaliza.
Ah, sio mbaya, lakini si umekuja kwangu.
Ananiambia ulioniitia. Ndio niambie mambo ya maana sasa.
Sasa mimi nakwambiaga upuzi.
Hebu.
Sasa hapa cha kufanya. Unakula embe au nanasi?
Mimi sitaki kitu chochote. Wewe niambie ulichoniitia mimi niondoke.
Bana wewe subiri kwanza. Wewe unataka nini? Wewe
Mimi sikai sana ujue.
ukai sana nini? Alafu kwa nini wewe ukija kwangu nataka wahi kuondoka tu? Nini sasa?
Wewe umenikurupusha mimi hata kazi yenyewe sijamaliza. Alafu nikajua una jambo la msingi kumbe unataka kumenya maembe.
Ah, sio kwamba nimekuitia kwa ajili ya kunani embe. Mimi nimekuitia vitu vingi.
Basi ongea haraka, unajua nyumbani nimetoroka tu hapo.
Sasa unatorokaje na nyumbani?
Sasa umenipigia simu jamani haraka haraka nikajua kitu gani utakuniambia kumbe kuna maembe.
Sema nimekumisi, najua hilo unalifahamu. Sasa sijui tunafanyaje.
Ndio uvumilie, tumekubaliana mpaka utakapohama ndio hivyo.
Ah, bwana wewe naye kuoana kwa kuio.
Vumilia bwana.
Embe hichi kisu sijui ndo kimekuwa nini. Kwa hiyo sikia, niko serious ujue. Kwa
Sasa unataka kuvunja ahadi. Tumekubaliana vipi?
lakini si mara moja tu. Kwani tunafanya mara nyingi.
Subiri. Kwani una haraka gani? Subiri.
Kwa unazingua sasa.
Kwani mimi si wako, una haraka ya nini? Kwanza kiba unahama.
Lakini sikia nikwambie, wewe mwenyewe unafahamu kwamba kwanza
Sitaki. Mimi sitaki maembe nakwambia. Mimi nimekuja tu kusikiliza unachotaka kuniambia.
matamu.
Kila embe nimekula mimi.
Okay, anapenda sana haya.
Sasa hujamwekea.
Akijaga hapa anakula tu, anakula ndo maana. Sikia. Mimi nataka leo tufanye mara moja tu.
Hapana. Unataka kunitibua sasa.
Sio kukutibua. Yaani mimi mwenyewe unajua kabisa hali yangu yenyewe haiko vizuri kwa
Ndio vumilia. Lakini tushakubaliana. Tatizo nini? Si tushakubaliana? Si ulikubali wewe toka mara kwanza ulikubali au?
kukubali nilikubali, lakini sasa unajua mimi binadamu ujue. Sasa wewe utanifanya mimi nianze kutamani vitu vingine.
Kwani wakati unakubali ulikuwa hujui kwa binadamu?
Ah, basi bana ishi.
Sasa mimi naondoka bwana.
Sasa unaondokaje mapema mapema? Nisaidie basi hata kuna nini hapo jikoni.
Basi ngoja niende hivi, afu nikirudi nakuja kumalizia.
Wewe tatizo lako ukiondoka urudi ndo hapo.
Narudi, kwa nini sirudi? Tulia, narudi. Bye.
Yaani unanibusu mwanangu haraka haraka hivi.
Wewe mwanaume, vipi?
Safi vipi?
Poa.
Niambie.
Poa. Vipi mlango unafunga?
Nataka nitoke sasa hivi, nishapata dili huko, mshikaji ameniita.
Bwana mimi naongeza na wewe.
Ah, kuna mwongezeka hapo tuongee. Niambie.
Safi.
Sasa umekuja nayo lakini umekupushwa nini?
Hamna, nataka nipitie saluni baadaye.
Sema leo umependeza, hebu simama. Geuka. Toto. Taniwa.
Umeanza visa vyako.
Taniwa.
Sikia sasa.
Niambie.
Bwana, mimi mjamzito.
Sema unaleta taarifa yani kibabe, mimi mjamzito, mimi nafanyaje sasa?
Sasa nataka nilembe nini?
Hebu niambie kwanza vizuri, hebu niambie vizuri, tulia, niambie vizuri.
Sasa jamani wewe si wangu nianze kulemba lemba nini?
Tulia, niambie vizuri, niambie vizuri.
Haya basi, baby, mimi mjamzito.
Ah, unanitania ukweli?
Kweli?
Yaani una mimba?
Nina mimba.
Sasa mimba umpataje? Wewe mimba umpataje?
Bibi sio umeanza masiala yako. Kwani mimba tu unapataje?
Yaani umepataje mimba? Yaani mimba umepataje? Inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye umesoma na nilikwambia ukija kwangu angalia vitu vyako, panga ratiba zako, mimi mwenzako mtu wa kazi kazi, mambo mimi siyawezi.
Wewe siku uling'ang'ania nilikwambiaje? Si nilikwambia mimi leo siko sawa kang'ang'ania.
Sasa ulishindwa kunikataa? Wewe ulishindwa kunikataa?
Sasa mimi ningekataaje?
Sasa ulishindwa kunikataa.
Sasa mimi ningekukataaje?
Sasa sasa unaniambia mimi habari za mimba, mazingira yangu ndo haya, nachukua vifaa vyangu nishapata dili naondoka. Kwa unanitia habari za mimba tena saizi na unanichanganya.
Sio tatizo, si mradi tu ujue mimi nakuleta taarifa. Sio issue. Maisha yote tu humu ndani.
Si mnamuona huyu? Mwenzako nishachanganyikiwa na maisha, hajakwambia wenzako?
Sasa wenzangu kina nani?
Sasa si wenzio hajakwambia mwenzako maisha yashanichanganya. Hapo unapoona geto lenye moja tena ulete mimba tena uje ukaa humu ndani sasa inakuwa nini sasa?
Mimi nakaa tu humo.
Na unajua kazi zangu mimi day day mpaka nipate kazi day day saidia fundi kafanye ndio kafanye kazi ndugu yangu.
Sawa, mimi nitakuvumilia.
Mimi nishakaa jela kisa hizo. Mimba tatu. Sijui nini, si mambo haya ya mimba, mwingine kampiga bisibisi, mwingine mwanafunzi. Sasa usilete mimi nifanye historia hapa unirudishe jela.
Sasa lakini bibi, mbona unanitisha?
Nimekwambia mimba umepataje? Usiniletee habari za mimba, mimi nakaa chumba kimoja ndani, utakaa wapi sasa huko ndani?
Sasa tunakaa chote.
Basi kaa mimi niondoke.
Sasa unaondokaje?
Haya basi nige mimba niondoke nayo, maana sikuelewi. Nige mimba yangu niondoke nayo.
Sasa bibi mimi nakupaje?
Kwa serious sana. Haya maisha. Utarudisha jela.
Sasa bibi unaenda wapi? Baby. Bibi unaenda wapi? Sasa bibi unaniachaje mimi hapa?
Shoga yangu pole, umefika naanza kupapani kazi ya hapa na pale.
Usijali, nakusaidia. Shoga yangu sasa nimekuja hapa mapema hii. Na matatizo hatari.
Nabii. Tena. Ehe, matatizo gani? Kwanza tuachane na hizi kazi.
Hivi nakuambia na mimba ya Ado.
Ehe. Ado.
Kibaya zaidi sasa.
Ehe.
Kaukataa kata kata.
Kakataa? Anakataaje kwa mfano wakati mimba ya kwake?
Unajua nimeishiwa nguvu.
Na Mu naye.
Mu sijaona naye, lakini sasa nashindwa, kuna kizuizi. Mu mimi sijafanya naye.
Hilo nalo hayo nayo mapya. Hujafanya naye miaka yote hiyo jamani.
Ndio. Tuliwekea na ahadi.
Ehe, unaona sasa kisha kukuta.
Nimeacha mimi sasa sielewi.
Sasa sikia nikwambie. Utake usitake, inabidi tu ufanye, Mu kafanye naye.
Wewe.
Wewe nini sasa utafanyaje? Utake usitake, lazima ufanye hivyo. Ukishafanya, sikiliza sasa. Ukishafanya naye baada ya wiki mbili. Unajua baada ya wiki mbili mimba itakuwa ishaanza kuonekana. Unaenda kumdanganya babu, unamwambia mimba ya kwake. Hapo hawezi kuchomoa. Unajua hawezi kuchomoa? Hawezi kuchomoa. Na hawezi kujua kama mimba sio yake. Labda wewe umwambie.
Naanzaje sasa?
Yaani hawezi kuchomoa shoga yangu.
Pointi.
Kwa hilo hata usiwaze, tuendelee tufanye mambo yetu.
Bwana mimi natamani kama ndio niwahi sasa. Maana
Sasa hizi kwani atakuwepo?
sijajua, lakini nilimwahidi kwamba nitarudi jana nimezungumza.
Sasa nenda. Nenda sasa hivi unachelewa nini?
Bwana.
Kwa hiyo ndio kilichokuwa kinakupa mawazo.
Ngoja shoga wewe.
Shoga yangu na wewe.
Ndio maana kuwa na shoga hiyo.
Ndio. Nalo kwa hili.
Haya poa.
Mimi hata sikusindikizi na mambo yangu mengi.
Usijali.
Poa, utanipa mrejesho.
Nitaka nikuzibe macho.
Ndio kunifanya nini? Mambo.
Niambie. Poa.
Unasema unachelewa, siku umeniambia unarudi, mwisho wa siku hujarudi. Haya bwana.
Hebu tuachane na hizo habari kwanza. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Nzuri. Sijui utalipokeaje.
Mimi jambo lolote kwangu ni zuri. Nashindwa hata kunishika ndevu mpaka nijishika mimi.
Basi. Haya. Sikia basi.
Haya, niambie, niambie.
Jana nilikuwa nasikia ovyo ovyo, nikaenda zangu hospitali. Nikacheki afya, nikapima malaria sina.
Malaria huna? Nini tena?
Na ujauzito.
Ujauzito? Eh. Wewe ndo una ujauzito.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Miezi mingapi?
Miezi mingapi?
Eh.
Acha masiala bwana. Wewe unajua mimi nina ujauzito, kwani uniamini?
Ah, sio kwamba sikuamini.
Sasa.
Yaani nataka nijue ina muda gani?
Kwani mimi tumefanya mara mwisho lini?
Ah, last week.
Ndio hivyo. Kwani mimba inaingia siku ngapi? Si siku moja tu.
Eh. Mbona makubwa haya? Wewe una ujauzito kweli au unanizingua?
Jamani. Kweli nina ujauzito?
Haya bwana. Ujauzito na?
Sasa hayo maswali gani? Ya kwako.
Kwa kwangu mimi?
Eh.
Kwa hiyo unataka kuniambia huo ujauzito ndo nilikupa mimi, si ndio?
Eh.
Rabia, hivi mbona wewe muongo sana?
Sasa uongo wangu nini? Kuja kukuambia hizo habari?
Hebu kaa chini alafu ufikiria kwamba huo mzigo ni wa nani?
Bwana bibi wa kwako, wa kwako na kufikisha wa kwako.
Una uhakika?
Ndio.
Sikia nikwambie. Sawa. Mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke yoyote mimba.
Nini?
Eh.
Kivipi yani?
Mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke yoyote mimba.
Sikia nikwambie. Hebu tafuta mtu mwenye huo mzigo.
Wewe hapo.
Najua hii ni surprise kwako. Lakini in short ni kwamba katika utafutaji wangu wa maisha mimi nilipata tatizo. Mpaka ikapelekea mpaka mimi kutokuweza kumpa mwanamke yoyote mimba. Naweza kufanya chochote vile lakini siwezi kumpa mwanamke yoyote mimba. Hebu jifikirie. First time wakati tunakwambia tunakubaliana kiapo changu mimi na wewe kuhusiana na kufanya mapenzi mpaka siku ambapo mimi na wewe tutakuwa tumeoana. Kwangu ilikuwa ni easy sana. Wewe kwa nini ukufikiria? Kwa sababu unajua hata kama nikifanya mapenzi na wewe hakuna chochote ninachokivuna kwako. Ndio maana mimi nikaamua tu kuchukulia fresh, lakini mimi ni mwanaume pia, sometimes nakuwa na hamu. Na hata mara mwisho nafanya mapenzi na wewe, mimi mbegu zangu hazina uwezo wa kumpa mwanamke yote mimba. Sasa wewe cha kufanya, tafuta mtu mwenye huo mzigo. Lakini hiyo mimba si ya kwangu mimi.
Hapana.
Mimi ndo nakwambia hiyo mimba si ya kwangu mimi. Sawa? Tafuta aliyekupa huo mzigo umpelekee. Tena sitaki kabisa unitibue, naomba uondoke. Afu Mungu waga akosei kabisa.
Lakini
Yaani mtu anakupa kamtihani kadogo tu. Kwa hiyo mimi kumbe ulikuwa unanibania, afu mwisho wa siku unaenda kutembea na wanaume wengine, si ndio?
hapana, sio hivyo.
Sasa mimi ulivyokuwa unaniambia kwamba tusubirie mpaka ndoa. Nakuuliza, ulivyokuwa unaniambia kwamba tusubirie mpaka ndoa, mimi ulikuwa unanichola chola tu, si ndio? Sepa. Ondoka, nitakuzibua. Nini? Unaleta mapenzi hapo.